KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Bana, mambo ni aje mdau wa KASACO Media, it's me Black Beauty. Sema nini, tumeungana hapa, tupo KASACO Media pia na GPS TV, au sio? Wanakwambia asubuhi ilikuja, mchana ikaja na jioni ndo hiyo hapo. Jua tunakwenda ukiagahaga, kijua hicho hapo. Kimazingira mimi nipo location na nipo na manager mwenyewe kabisa, mhusika wa kwaya nzima, na tutakwenda kuongea naye mawili matatu kuhusiana na location nzima ilivyoenda, nini kila kitu, everything utakwenda kujua. Ni gospel, I don't know ni gospel inaitwaje jina, kila kitu utakwenda ukifahamu hapa hapa, usijali, usihofu, everything utakwenda kujua. Habari, uko poa?
Ah, fresh, tunashukuru Mungu. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mungu mnene.
Kama alivyo.
Oh my God, vizuri sana. So nani wa kuitwa vile, unaitwa nani?
Kwa majina nafahamika kama James Mwene.
James Mwene. Lakini mimi kwenye majina yako hayo mimi nataka niongee fulani.
Okay.
Manager James Mwene, au sio?
Yes, hujakosea, upo sahihi.
Au nimekosea?
Yeah.
Aise, ni vizuri sana. So kama nilivyokuta location mpaka sasa hivi mmefikia wapi manager kama manager?
Nahisi hapa umetukuta ndio tupo mwishoni, tunamalizia.
Ndio. Ndio mnamalizia.
Yeah. Okay.
Na mmechukua muda gani yani? Maana
Toka alfajiri tuko kazini.
toka asubuhi mnapiga injili tu.
Yes. Toka saa 12 tumetimba hapa. Yes.
Au sio? Okay, ni vizuri sana lakini unajua kuna ile wanakwambia meneja hataki kwenda kazini. Sasa hiyo ni watu wanakoje? Meneja anatakiwa abaki tu ofisi labda au abaki nyumbani, wengine ndio kazi. Wewe kwako imekuwaje? Au na wewe umo kwenye nyimbo hiyo vipi?
Sawa, hapo ni kwamba management kwa tafsiri nzuri ya kueleweka ni kwamba ni kama msimamizi.
Msimamizi.
Yes, anatakiwa kuwepo kazini kwa sababu yeye ndo ana manage kila kitu.
Wow. Kila kitu.
Unaelewa, yeah. Na kuna yule boss sasa ambaye ni msimamizi wa kila kitu au ambaye ni supporter anayeweka hela kwa kile kitu, ndo hawezi kutakiwa kuwepo kazini.
Okay. Ndio.
Asubiri kazi ifanyike, manager amesimamia kitu gani kimekamilika, kikiwa kizuri anampa kazi, bwana hii hapa imekaaje, tunadadisi kitu kinaenda. Yes.
Okay, ni vizuri sana na wewe kama management wanakuambia manager. Ehe, msimamizi wa kila kitu.
Yes.
Kwa kazi ulivyoiona, unaona mambo yanaenda au ni kawaida kawaida?
Hatujawahi fanya kitu kidogo hata siku moja.
Ni mambo makubwa.
Yes, hatujawahi fanya kitu kidogo. Na hisi wanaotufuatilia wanatufuatilia. Ukisikia James yupo kwenye jambo ujue ni kubwa na linaomba kuumiza kichwa ili kulifikia hilo jambo.
Wow.
Yes.
I see. Ni vizuri sana lakini pia nikiangalia mazingira kidogo yamedamshi, yametokelezea kama ulivyozungumza kuwa hamjawahi kufanya kitu kidogo, mambo yenu ni mambo makubwa. So location nzima imegharimu kama shilingi ngapi hivi?
Ni parefu. Ni parefu na
Parefu. Tuambie bana ili tujipange wengine ambao tunataka kuingia kwenye mambo kama hayo.
kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema kwamba siwezi kutaja ni shilingi ngapi kwa sababu itawastua watu, itawapa changamoto.
Jamani. Management jamani, tuambie bana changamoto gani ili watu wajipange huko nini. Kumbe ndio hivyo. Kwa sababu location nzima ilikuwa ni nzuri kali. Nimeiona ni kali.
Yeah. Kitu cha kwanza watu watazamie, wakiona kazi watajifunza kilichofanyika, watajua kwamba mawe yamewekwa pale.
Mawe.
Yani hiyo inakuwa ni secret ya office.
Hivi ni kwa nini watu wengi waga hawapendi kuzungumza hilo swala? Ukifika kwenye sehemu ya imegharimu shilingi ngapi, imechukua shilingi ngapi, yani anakuwa anaficha. Kwa nini hivyo?
Sababu za msingi, unajua wanadamu wana mambo mengi sana. Unaweza ukaongea kwa uzuri, sio kwa ubaya, lakini baadaye akawa maswali mengine ambayo atakushinda namna ya kujibu. Yes.
Wewe amekushinda kujibu.
Hajanishinda kujibu, nikasema kwamba waangalie video, wataona mawe yamefanya kazi pale.
Jamani, unajua hapo kila mtu atakuwa na dadisi ya kwake.
Yes.
Anaangalia hapa, hapa ni milioni 7 hapa. Mwingine ni bilioni imetumika hapa.
Yes.
So ule uhakika sasa unatakiwa uambie uhakika kabisa ni kiasi fulani fulani.
Hiyo challenge ndio tunayoitaka. Kwa sababu huyo mtu akishaona hiyo challenge atatufuata ili apate majibu.
Anawafuata, lakini jamani, huwezi ukanidokeza hata mimi hapa hapa.
Yes, najua. Hiyo itakuwa ni secret ya office.
Siri ya ofisi.
Yes.
Okay, kwa hiyo secret hiyo hutaki kutuambia?
Hiyo haiwezekani.
Haiwezekani.
Yes, haiwezekani.
Siri ya kambi.
Hiyo ni siri ya kazi. Yeah.
Jamani. Okay, ni vizuri sana. So gospel, you know, gospel hii hapa wewe ndo kiongozi na kama nilivyowaona kuna mabinti watatu wamehusika.
Okay.
So hiyo hapo ndo kundi yenyewe husika au kuna wengine ambao wapo kabisa hawakuja au hawakuhusika kwenye wimbo huu?
Lebo yetu ni kubwa. Lebo yetu ni kubwa na ina wasanii wengi sana.
Wengi sana.
Wengi sana. Na tuna waimbaji binafsi, tuna madensa, tuna group kama group lenyewe, lakini pia tuna mpaka waigizaji.
Okay. Jamani.
Hebu kwanza tuambie jina ndio inaitwaje hiyo gospel yenyewe, jina linaitwaje ya kundi yenyewe jina?
Yeah. Lebo la kundi ni The One Family Gospel.
Jamani, The One Family.
Hiyo ni gospel. Ukienda kwenye film inaitwa The One Family Film. Ukienda kwenye dance, The One Family Dancer.
Desa.
Yeah.
Kwenye mnamiliki madensa pia waigizaji humo humo. Hebu tuende kwanza hapo kwa kuigiza hapo.
Yes.
Mnaigiza vitu gani?
Sisi tunaelimisha jamii.
Mnaelimisha jamii.
Tunaelimisha jamii, tunawapa elimu, lakini humo tunatoa somo za kibiblia kwa ajili ya kuwatoa walio dhambini kumrejea Yesu Kristo.
Okay. Okay.
Yes.
Ni vizuri sana lakini pia ningetamani sana kujua wimbo huu ambao ulikuwa unatengenezwa hapa kimazingira ya video, nikimaanisha hivyo, umeenda kwa nyimbo gani labda jina la nyimbo?
Yeah. Jina inaitwa Amini. Wimbo ni wa msanii anaitwa Sifa Modei, ya ambao itaenda kwenye channel inaitwa Gabi Production.
Sifa Modei. Gabi Production.
Yes.
Ndo channel ya nani, ya huyo huyo Sifa au ndo meneja mwenyewe?
Hiyo channel ni lebo yenyewe.
Ndo lebo yenyewe?
Yaani lebo yenyewe inabeba vitu vingi, ndio maana nimesema tuna vitu vingi.
Mna mambo mengi.
Tuna mambo mengi, vitu kama mwenyewe naimba, naisema sasa hivi hapa naimba.
Jamaa. Aisee, afu nilikuwa nimesahau wadau zangu.
Yeah.
Atupe kwanza hata kidogo tumsikilize. Afu nilikuwa nimejisahau. Hebu tupe kwanza kidogo tukusikie manager mwenyewe yumo au hayumo au sio?
Manager yumo, manager yumo, manager yumo na watu wanajua, wananifahamu vizuri kazi zangu.
Yumo, umo.
Hata zipo hapa kwa sasa wanavipata hivyo vitu kwenye chaneli yangu ya James Mwene.
Jamani. Okay. Hebu tupe kwanza kidogo tusikilize kwanza.
Yes.
Mimi huoga napenda nisikilize. Ukiniambia mimi najua, mimi nimo, mimi natakaga nisikilize. Sitakagi tu mimi najua afu tunapita. Basi kama unajua poa, tusikilize.
Haina shida, unataka usikilize nini labda? Hichi kitu kina au nini?
Voko. Kama itakuwa ni hichi hichi, lakini uliniambia kuwa ni masista ndo wamehusika.
Yes.
So sijui wenda unajua kama kuna voko ambao unaifahamu pita nayo hivyo hivyo.
Mimi najua tu chorus ambayo inaimba Amini.
Chorus. Amini. Amini pasipo kuona.
Yani ni Amini, yes.
Jamani. Amini tu hivyo.
Nahisi watu wakifuatilia kubwa sana.
Kubwa sana.
Yeah. Na sikutaka sana mpaka kwenye hii time, kwenye hii mood nilionayo sasa hivi, kwa sababu nimefanya kazi kubwa kuelekeza, kudirect na nini, vitu kama hivyo.
Kwa nini? Pia kwenye director upo jamani.
Sauti kama limekera.
Kweli kweli meneja ni meneja.
Yes, najua tena.
Nimeamini hivyo.
Kiongozi lazima, unajua kuna character fulani ambazo hutakiwi kuziacha ziende.
Yeah, of course. Kweli hivi hawajakukera kweli? Unajua kuna mtu unamuelekeza kitu anaenda tofauti, ukimuelekeza hiki anaenda tofauti, akijatokea.
Huwa hiyo changamoto huwa hazikosi kazini. Yeah, lakini mimi naelewa watu wangu ni waelewa sana na wananifahamu sana.
Umeelewa? Jamani.
Wananielewa vizuri.
Una baya wewe watu. Unajua kuna wengine yani kidogo tu aishavimba, aishaanza kufokea watu sijui nini.
Yeah, yani wananielewa.
Wewe haupo hivyo.
Lazima wasikilize kwa sababu nao ni watu wana akili, wanafanya kwa hisia, kwa na wenyewe wana idea zao kwamba kiongozi, labda tungefanya kitu kama hichi tunaweza tukapata kitu piece fulani.
Ndio. Ndio.
Tukifanya kitu kama hichi, ya, lazima wasikilize. Na ndio maana unasikia ninavyoongea, sio kama nimekera sauti ni kuelekeza. Kwa hiyo bado kesho na kuendelea bado tuna kazi zingine zinazoendelea.
Nikuelekeza. Aisee, bado kazi ipo.
Yeah.
Lakini pia sijasahau kuna wimbo unatakiwa uimbe hapa.
Nyingi sana. Yeah. Kuimba sio vibaya. Nimesema sio vibaya, japo kwamba sauti yangu haijakaa vizuri, naweza nikawapa kwa sababu ya kuwaweka vizuri.
Lakini kidogo tu. Safi kabisa, hapo ndo penyewe.
Yes, okay. Amini, amini, amini Bwana we.
Jamani.
Hapo ni ndo chorus yenyewe.
Jamani, imba tena bana, imba tena tunakusikia. Yaani unataka uoche tu kwenye mambo fulani kidogo tena.
Nimeambia sauti yangu imekera, watakuwa waelewa. Yes.
Imba tena kama mara mbili.
Amini, amini, amini Bwana we.
Jamani. Aise, mdau wa GPS TV pia na Kasaco Media, I think mmesikia sauti hiyo. Yumo, nifikiri hayumo kama alivyokuwa anazungumza kuwa yumo, nikajua huyu kweli yumo. Yumo kweli, mambo yamo tena ya kutosha sana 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 sana. So wimbo huu hapa na ndo kufunga mwaka au bado kuna vingine, kigongo kingine kinakuja?
Awe. Sisi hatupoi.
Ampoi, unachemka muda wote.
Sisi hatupoi, muda wote tuko kwenye kazi.
Mpo kwenye game.
Yes, muda wote tupo kwenye kazi.
Jamani.
Sema tu niliwaahidi watu hapa hivi karibuni, nikawaambia kwamba muda wote tutakuwa tunatoa vitu. Kwa hiyo wakae muda wa kula, yani wakae wamejitayarisha muda wote tu ni vitu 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 vitu.
Mtoa.
Yeah, kwa wajitayarishe.
Vizuri sana.
Yeah.
Mjitayarishe jamani. Lakini pia kuna kitu kingine bado sijakimeki vizuri.
Okay.
Mmesema ni kundi kubwa tu.
Yeah.
So kwenye kundi hilo hapo inakuwa ni mtu akiwa na wimbo wake anaruhusiwa kutunga kipekee yake, anatafuta na watu wa kushirikisha au inakuwaje?
Yes.
Mimi sijaelewa, unaweza ukatuweka vizuri kwa.
Sisi tunafundisha. Tunafundisha watu, tunawaelekeza, lakini ikiwa mtu ana kipaji cha kutengeneza cha kwake kama hawa ambao tunawashuti leo, basi anafanya, anaruhusiwa.
Yeah. Anafanya.
Lakini pia tuna ushirikiano wetu mkubwa ni kuona kwamba tunakuza vipaji vya wasanii, kwamba tuona mtu tunamshika mkono anafika sehemu gani, vitu kama hivyo.
Za vipaji.
Yes.
Lakini pia kuna kitu ambacho ulinidokeza hapa before tujaanza interview kuwa mambo ya ukimbizi nini.
Yeah. Yeah.
Wewe ni mtu wa huko huko sana nini?
Hiyo issue mimi ni wa hapa, watu wote wananifahamu ni wa hapa, lakini kazi zetu mara nyingi huwa tunapenda kujifunza wenzetu wanafanya nini. Kwa ndio maana tunaenda kule tujifunze wanachokifanya ni kipi na sisi tuje tufanye nini.
Kwa hiyo unakuja kuwapa vitu.
Hey.
Lakini ni vizuri, inabidi na mimi niangalie namna gani vipi ya kuja niweze kufunza.
Yeah. Karibu sana, jisikie huru.
Bado mnapokea watu?
Tunawapokea kabisa tibu ambazo zipo na
Okay.
tunajisimamia. Yeah.
Na mnapatikana sehemu gani? You know, kila mtu wanakuangalia watu wengi.
Yeah.
Mwingine anaweza katamani huyo anafundisha ni wapi, ni sehemu gani, wapo sehemu gani, wanapatikana wapi? So ni sehemu gani mnapatikana?
Cha kwanza ukitaka kutupata unaweza ukatutafuta kwenye Instagram, utatupata Facebook, TikTok, kila mitandao tupo.
Ndio. Kwa jina hilo hilo.
Ukitafuta jina la James Mwene ndo mimi kiongozi mwenyewe.
Wow.
The One Family ndo kundi. Gabi Production ni channels ambayo ina support hawa watu sasa kuwafikisha kwenye malengo.
Okay. Okay.
Ya, kwa ukitafuta nafasi zote utatupata, lakini pia ukihitaji namba ya simu unaweza ukapiga 076 25 27 396, 076 25 27 396.
Utapata pia. Jamani. Ndio. Okay. Ndio.
Kwa yule anataka kujifunza, kufundishwa, kuwatengenezwa nyimbo, kuandaliwa, kivyovyote tunamkaribisha awe huru.
Awe tayari.
Karibu sana.
Kwa hiyo hata kutunga unatunga kabisa.
Hiyo sasa ndo kazi. Hiyo ndo kazi.
Jamani, jamani.
Hiyo ndo kazi sasa.
Ndo kazi kabisa.
Yeah, hiyo ndo kazi.
Okay, ni vizuri sana lakini hapo umezungumza ni kimtandao zaidi, ki live kabisa sasa hivi.
Yeah.
Bwana uko wapi unapatikana sijui ni G1, K1, ni sehemu gani?
Yeah. Ukitaka kutufuata kwa hapa camp unaenda F Dickens. Tunasema nyumbani sasa.
Hebu taja tena.
2 kwa 15 F.
Okay.
Yes.
Aise mdau wa GPS TV pia na Kasaco Media mmefahamu na mmepata zaidi sana hiyo hapo.
Yeah.
So kwa yule ambaye anajua ana kipaji, anaweza, anahitaji masomo au mafundisho zaidi sana, I think namba Aisha zitaja hapo ni wewe tu, au sio? Sema neno moja basi kwa wadau wa Kasaco Media pia na wadau wa GPS TV, kwao pia na mashabiki zenu ambao wanatazama muda kama nao.
Nawapenda sana na tunaomba tu support yenu, kutusupport mnapotushika mkono ndipo tunapofikia malengo na ndoto zetu.
Ndio.
Tunaamini bila nyinyi hatuwezi na sisi bila nyinyi hatuwezi kwenda kabisa.
Yeah.
Kwa tunaamini comment zenu, subscribe, share na watu wengine kufanya challenge inaweza ikatufikisha mahali ambako ndoto zetu zinafikiria kufika.
Yeah. Yeah. Wow.
Asante sana, Bwana awabariki.
Amina kubwa sana. Aise, ulikuwa pamoja nami mpaka sasa hivi. Kijua hicho ndo kinatuagaaga, au sio?
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.